Kuna taarifa nyingine ambayo pia imeweza kuchukua nafasi kwenye vyanzo mbalimbali vya habari kutokea hapa kwetu Tanzania, ikimhusisha naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo. Hapa namzungumzia Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA. Yeye bana akaweza kuuliza kwamba ianzishwe siku maalum kwa ajili ya Bongo Flava katika akaunti yake ya X, yani pale Twitter. Kaweza kuuliza vitu kama hivyo hapo. E bana, tupo na mastaa wengi sana Tanzania, lakini sasa hivi nafanya MAARIFA hapa. Okay, nipo na mmoja kati ya marapa ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi kupitia mziki wa Bongo Flava, na sasa hivi ana ngoma yake mpya ambayo inafanya vizuri sana. Anaitwa MAARIFA. Nipo naye kwenye line hapa, na MAARIFA, inabidi utuambie kwa upande wako hichi ambacho kaweza kukiandika Mwana FA kwamba kuwe na sababu ya kuweza kuanzisha siku maalum kwa ajili ya Bongo Flava. So kwa upande wako MAARIFA, wewe unahisi hii imekaaje? Ni iwe ama isiwe, lakini pia iwe kwa namna gani, kwa jinsi ambavyo umekuwa ukiona wewe kwa mawazo yako?
Hiki ambacho Mheshimiwa Naibu Waziri amesema ni kitu kizuri, kitu kizuri kwa sababu pia kinaongezea thamani ya muziki ambayo tunaufanya, kwa maana ya kwamba tunapokuwa tunaadhimisha kitu, maanake tunakiongezea value hicho kitu ambacho tunakiadhimisha.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Lakini pia nafikiri challenge inaweza ikawa kupata specific date ya lini sasa tulianza, ili tunapopanga maamuzi ya kwamba labda tarehe na mwezi fulani uwe unafanana sawa na ule mwezi au tarehe ambayo hii mziki iliasisiwa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia inaweza isiwe kama kumbukumbu haziko sawa, sasa inaweza likapatikana watu tofauti, labda tukaamua tu kwamba bwana kusema kutokea sasa itakuwa hivi, labda kwa kuhusanisha hata matukio ya sasa kwamba it's fine, tumeanza muda mrefu, lakini labda tutakuwa tunaweza tukasema tutaadhimisha kila tarehe 10 mwezi wa 10, kwa sababu tarehe 10 ya mwezi wa 10 kuna tukio kubwa labda ambalo limefanywa na msanii wa Bongo Flava wa sasa hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaweza tukaanzia hapo kwenda mbele, kile ambacho wao wataona inafaa, lakini ni wazo zuri na litaongeza thamani ya ambacho tunakifanya, kwa sababu naamini kitakuwa ni kitu endelevu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tutakuwa na kama ambavyo leo hii unajua kuna zile hisia unazipata unapoadhimisha labda siku ya uhuru wa nchi yetu.
Mm.
Kwa maana yake kunazo hisia zitapatikana pale tutakapokuwa tunaadhimisha siku ya kilele cha Bongo Flava.
Mm.
Kwa hiyo on my side naona ni wazo zuri.
Mm.
So challenge zinaweza zikawa kwenye namna gani inaweza likatekelezwa, lakini I hope kama wazo limeweza kuletwa, maanake hiyo room ya kutoa mapendekezo ipo, kwa ni Juma ama Mwana FA kwa ambacho amependekeza, and I hope tutadevelop kutokea hapo kwa wadau wote, kwa maana ya wasanii, vyombo vya habari na kila mmoja ambaye anahusika kwenye masuala ya sanaa, utamaduni na michezo na biashara kwa ujumla wake, then tutapata njia iliyo sahihi.
Mm. Mm.
Asante.
Okay, right. Alright, huyo ni MAARIFA Big Thinker kutokea pale Dar es Salaam sasa hivi. So tumeweza kumvutia waya akaweza kutufahamisha vitu kama hivyo kuhusiana na hichi ambacho kaweza kukiandika naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma, ya kwamba je, ianzishwe siku ya Bongo Flava kitaifa iwe inaadhimishwa kila mwaka yani. Umeona siku ya Bongo Flava tu hiyo inakuwa kama hivi ambavyo imekuwa nane nane hivi. Nadhani ikawaza mbali sana baada ya kuona nane nane hii hapa akaona kwa nini isiwe na siku ya Bongo Flava? So MAARIFA yeye bana kwa maono yake kaweza kutuambia vitu kama hivyo hapo. So wewe ambaye kwa sasa hivi unasikiza show popote pale ulipo, hebu nitumie comment yako, unaona kwamba ianzishwe hiyo itakuwa ina umuhimu kama hivi ambavyo MAARIFA kaweza kutuambia kwa mawazo yako, ama ipoje ipoje? Hebu nifahamishe kwa upande wa comment.